What's so good? Karibu sana DS kama kawa, karibu sana kwenye GetToKnow. Mimi naitwa Vance tu kupitia hapa Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia nikupe good news ni kwamba B Dozen amekaa na Darasa, na kama ulikuwa unafahamu kwamba unamjua sana Darasa, inawezekana ukawa umefeli, au sio eh? Darasa na mambo mengi sana, yuko na issue mob za kukwambia. Unaweza kuingia kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Cha kufanya cha kwanza kabisa, anza kusubscribe, alafu pili enjoy part 1 na part 2 ya Darasa kupitia YouTube channel ya Dozen Selection. Lakini kwa more entertainment updates unaweza kutucheck pia kwenye Instagram account yetu ya Dozen Selection. Unaanza kwa kutufollow kabisa kabisa, au sio eh? Story kubwa Afrika leo hii nataka nikwambie, baada ya zile bato bato na zinaendelea kwenye nchi nyingine kama vile Congo, Nigeria pamoja na Zambia na kule South Africa, nikwambie kwamba wasanii wengi wa Nigeria wameonyesha kukemea sana mchongo ambao unaendelea kule South Africa, lakini Davido amepata kigugumizi cha kujibu kuhusiana na ujauzito wa Chioma ambaye ni mpenzi wake. Mwanamuziki huyu ambaye ameingiwa na kigugumizi kuhusiana na story kwamba zilienea kwamba mpenzi wake, yani mpenzi wa Davido ambaye anaitwa Chioma ni mjamzito, lakini Davido ameulizwa swali hilo akiwa kule nchini Nigeria na amepata kigugumizi kidogo kuweka mambo hadharani. Lakini kwenye mazungumzo yake na kituo kikubwa sana cha redio kule nchini Nigeria ambacho kinafahamika kama Beat FM, Davido na mpenzi wake watafunga ndoa mwaka 2020. Davido amenyosha maelezo kwamba bana wale washikaji wote ambao walikuwa wanaelezea au wanapata wasiwasi kwamba bana Davido anaweza kumtema Chioma watakuwa wamefeli. Ameweka wazi kwamba ndoa yao itafanyika mwaka 2020. So hii ni moja kati ya issue kubwa, nikaona nikusanue kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection kupitia GetToKnow.